Tu track ilikuwa juu juu. Mzee wangu vipi?
Traveler.
Karibu bwana.
Ewa.
So far unaendeleaje mzee wangu? Maana leo tu simu zimeita kidogo ikawa kidogo.
I'm good, I'm good, I'm good. Sasa hivi naendelea poa ndugu yangu.
Au sio bwana?
Yeah.
Ya, hali ya hewa, unajua Moro Town kitambo, kwa hiyo sometime mwili lazima uaccept.
Yeah. Na umekuja kwa ajili ya project ya
Traveler.
kushuti video.
Traveler. Video tayari imeshaisha.
Ah, okay.
Tumesha shoot.
Mmeshashuti tayari.
Yes.
Locations?
Mbali sana, ni South Africa ambayo iko Morogoro.
South Africa Morogoro ni wapi hiyo?
Yeah. Cape Town Lukobe huko.
Ah. Cape Town Lukobe fulani au sio?
Yeah, man.
Yes, bwana Sigwa uko mjengoni kupitia Extra Base ya Planet FM Radio kama kawa, Aramudi President Naza mpaka 10 kamili za jioni. You already know what it is, man. Na Sigwa yuko hapa na of course Morogoro ni nyumbani na akifika hapa lazima tupige story nyingi kidogo na vitu kama hivyo, au sio?
Sure.
Sigwa, tuanzie kwenye project ya mwisho kabla ya Traveler. Of course project zako huwa zinaenda sana. Nguvu ya kupush hizo project huwa zinatoka wapi, my brother?
Kutokana na support ya medias nyumbani, Planet FM wamekuwa ni watu ambao wananisupport sana.
Yeah.
Sana sana sana. Mimi nikitoa ngoma nitamtumia Naza, nitatumia Aramud, nitatumia watu wangu, na naona ni nguvu kubwa ambayo inaendelea inanifanya na mimi pia niwe na nguvu ya kufanya kazi, kwa sababu ukiwa unasapotiwa nyumbani ni raha sana, unajua sio?
Yeah.
Yeah.
Kwa experience yako kuna tofauti gani kati ya Dar es Salaam na Morogoro ukiwa unaachia project kwenye media tour na vitu kama hivyo? Morogoro inakuhost kwa namna gani ambapo unaona kidogo ni tofauti na mikoa mingine kama Dar?
Nguvu kubwa inatokea hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tofauti ni kwamba hapa kuna nguvu kubwa sana. Leo hii ukiuliza msanii anayefanya vizuri Morogoro utamtaja T-Sigwa.
Yeah.
Lakini mpaka kuwa T-Sigwa it means kuna media zimenisupport, kuna watu wametokea hapa na support, ndio maana media zingine zina support. Yeah.
Tulizungumza muda mrefu sana kuhusiana na Sigwa kufanya vizuri kwenye game na vitu kama hivyo, na tayari uko kwenye level fulani. Yani unatoka kwenye level ya underground unaenda kwenye level ya middle stage pale, kwa maana kwamba unakutana kina Kontawa, unakutana of course, yani tuzungumze ukweli, ndo sio kama tayari yupo.
Yaani ndo anaenda.
Brother, listen.
Yani nyosha maelezo. Ina maana kwamba si underground.
Ukimzungumza Anyway, no, nimesema ametoka kwenye level ya underground anaenda kwenye anaenda na Sigwa mwenyewe anaweza kakiri kuhusiana na hilo swala.
Sorry, sorry, Sorry.
Sigwa anasemaje?
Usiseme anakiri.
Kwani naomba kuuliza, kwani underground maana yake nini?
Hebu msikilize. Mimi sijui, na mimi huwaga nasema, na mimi ni miongoni mwa watu ambao unasema hivi, mziki wa sasa hivi hauna underground.
Basi
Yeah.
Yaani ukisema kuna underground sasa hivi anapoteza muda yani.
Sometimes tukubali situations. Ni jambo jema sana kukubali situations.
Sasa hebu tupe hiyo situation.
What I mean ni kwamba kwa nafasi ya Sigwa kwenye game sasa hivi huwezi kumfananisha na msanii ambaye anapambana Morogoro level ya mkoa. Kwa connections ambazo Sigwa yuko nazo, lakini pia kwa baadhi ya track ambazo Sigwa amezifanya. Sigwa amefanya ngoma na kina Kati P, kina Kapoza, si umeelewa vizuri, wale miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye upande wa comedy, lakini pia kwenye upande wa muziki. Sigwa amefanya ngoma miaka mitatu minne nyuma, Surprise na Belle 9, si umeelewa vizuri. Sigwa amefanya ngoma hivi karibuni na Moni Central Zone, ngoma kubwa sana, feature, ngoma kali sana.
Ndio.
Huyu mtu mimi kwa mimi binafsi siwezi kumweka kwenye level ya wasanii ambao ndio wanapambana sasa hivi hawaelewi na vitu kama hivyo. Nitamweka kwenye level ya wasanii ambao anaenda kwenye level ya wasanii wa kati. Kwa maana gani?
Anaenda ndio nilipokuelewa.
Yes, anaenda kwa wasanii wa kati na yupo kwenye mstari wa mwisho.
Sio yupo. Sio yupo.
Brother, tuzungumze ukweli. Anapoenda Sigwa sasa hivi anaenda kwa kina Dayo, anaenda kwa kina Platform, anaenda kwa kina nimemzungumza Dayo, Platform, Mavokali.
Kote huko.
So far Sigwa sasa hivi anaenda hapo kwa maana kwamba ameshatoka kwenye level ya kumtreat kama msanii wa Morogoro, anaenda kwenye level ya kumtreat kama msanii wa taifa ambaye yuko middle level. Sio, umeelewa vizuri?
Tunarudi, twende break kidogo tunywe maji. Mzee wangu Sigwa, karibu na nitakusikiliza sasa huko level gani mzee wangu? Yeah, back to the business.
Hatakiwi kuchagua. Sisi chama letu Wakushi, Sigwa akubali akatae, lazima awe Wakushi.
Wewe sijui akipenda roho.
Wasanii wote, watu wa entertainment, Hakuna kupenda roho.
Kipenda roho ula nyama mbichi. Au ataharibu tena
Kwanza oya, kwanza hilo jina unalisikiaje?
Nani Wakushi?
Unalionaje? Wewe niache.
Wakushi. Hao wapo na waita wanangu.
Yeah.
Alright. Kwa hiyo tunaondoka na chama au sio bwana?
Yeah, man.
Of course, jana tumeintroduce ligi yetu na huu ni msimu mwingine tena Sigwa.
Yeah.
Yeah, next week hapo tunaanza na game yetu sisi tutacheza na Damu Chafu au sio bwana?
Na Damu Chafu, yeah.
Itabidi uwepo sasa. Ila kama ukiwa mjini hapa sasa.
Haina shida.
Maana mzee, safari zimekuwa nyingi sana.
Yeah, tunajua bwana.
Safari zimekuwa nyingi sana.
Mimi ni traveler jamani, ni traveler.
Traveler.
Traveler bana.
Kama ngoma inavyozungumza.
Yeah, man.
Yeah.
Bas poa. Mimi muda huu natamani sana tusikilizie namna ambavyo chama letu jana lilijinasibu, au sio bwana eh?
Mimi nitasahau, naomba nimuulize Sigwa kidogo sana.
Ndio.
Kidogo sana. Sigwa.
Yeah bro.
Kwenye ngoma zako nyingi ambazo unaziachia, nimeona kuna baadhi ya quotations ambazo watu wamekuwa wakizichukua na kuzitumia kwenye status na sehemu nyingine. Ushawahi kufikiria kufungua official page ya Sigwa kwa ajili ya kuweka some quotations ambazo zitapatikana kwenye ngoma zako?
Page iko tayari.
Yeah.
Yes, ukiangalia ukienda Instagram pale kuna T-Sigwa ambayo ina fan page kama mbili hivi. So kuna mtu anaendesha, kwa hiyo tayari vitu vyote ambavyo naweza kupandisha status vinapanda huko. Yes, yeye anachukua na vipandisha kwa sababu pia aliona huo mwamko kwamba kila nikiposti kitu chochote status, iwe na rap, iwe na fanya nini, watu wana feel wana post kwenye status zao. Kwa hiyo kuna page maalum ambayo inakuwa ina post hivyo vitu. Ukiingia hapo Instagram unakutana navyo.
Nice.
Yeah.
Right, Sigwa tutazungumza naye vitu vingi sana saa lijalo hapo. Hebu time hii hapa tukipe nafasi Planet Super Cup 2024. Sigwa alikuwa anajibu au?
Yeah, of course. Sigwa akawa anazungumzia issue ya kutengeneza official page kwa ajili ya quotations na vitu kama hivyo. Nimeona Faridi Kubanda Fid Q na ile Fid Q World, kitu kama hicho, maneno ya Faridi. So ni kitu ambacho natamani kukiona kwa Sigwa na vitu kama hivyo, na uzuri amesema tayari kipo. Sijajua kama kime majina, yani kinatumika kwa majina gani.
Official
Natamani nione jina ambalo moja kwa moja linahusiana na kile ambacho kinazungumzwa.
Akaunti kama tatu. Kuna T-Sigwa fan page, lakini pia kuna T-Sigwa Music, alafu kuna Moetown T-Sigwa. Unaelewa, lakini ile T-Sigwa fan page ndo kitu ambacho kikipostiwa kwenye akaunti yangu kinakonvertiwa kinarudi huku.
Okay.
Unaelewa, na kuna baadhi ya posti ambazo siwezi kuziposti, kwa hiyo zinakuwa zinapostiwa huku kwenye akaunti ya T-Sigwa fan page.
Alright, wewe Sigwa manake una run account zaidi ya mbili, Tatu manake.
Tatu.
Na kila account hapo ina kazi yake husika, kwa sababu hii pia kuna muda inaweza ikawa kama inachanganya watu, yani official ambayo mtu anaweza akamcheck Sigwa, akamDM, akaongea naye. Tuambie ya kwanza kazi yake mpaka hiyo ya mwisho.
Ya kwanza ni akaunti yangu official T-Sigwa. Fika pale unaandika T, unaweka kidoti Sigwa Instagram. Pale unakutana na posti zangu zote na kila kitu ambacho nakiposti. Ukiangalia numbers ni tofauti na hizi akaunti nyingine, kwa sababu pia yenyewe ni kubwa zaidi ya akaunti zingine. Kwa hiyo ya pili pia ambayo ni fan page, nayo sio kubwa sana, lakini ndo kwa sababu imeanza hivi karibuni. Still ina run ina watu kama nadhani 1000 hapo ukiangalia. Alafu kuna account ina watu kama 600, nayo pia ni ya T-Sigwa Music. Lakini ukija kwenye account ambayo inaitwa Moetown ni account ambayo ina run, kuna mtu ambaye anairun yupo Morogoro. Hizo account nyingine zote watu wako Dar es Salaam ndo wanaziendesha hizo mbili, ukiachana na account yangu official ambayo naitumia mwenyewe. Yeah.
Okay, sawa. Tunakumbuka tarehe 28 ilikuwa ni kumbukizi ya the late Kaobama Albert Mangwair. Na nakumbuka last year kuna kitu ambacho ulikifanya, ulienda kwenye kaburi la the late Mangwair. Then kuna vitu ambavyo ulifanya usafi and stuff like that. Lakini mwaka huu nimeona umeitumia zaidi mitandao yako ya kijamii, Instagram, lakini pia na mitandao yako mingine. Kama tunye namba yako tumeona pia WhatsApp status, Insta story ukimuelezea Kaobama. Kwa nini mwaka huu umeshindwa kupata nafasi ya kwenda kwenye kaburi, lakini kwa ujumla sasa umekuwa ukimzungumzia vizuri sana. Una historia naye gani Kaobama, the late Albert Mangwair?
Kwanza before sijaja hapa nilitoka kuongea na brother mmoja aitwa Mjukuu wa Chemba, nadhani mnamfahamu.
Yeah.
Yes, alinipigia, kuna kitu alinikumbusha pia. Kabla sijamzungumzia Albert Mangwair, nakumbuka wakati nimetoa wimbo wangu wa Come to Me, Come to Me Baby. Ulipokelewa na brother anaitwa Mjukuu, ambaye huyo Mjukuu ni urithi wa Albert Mangwair. Yani Mjukuu alikuwa yuko Bennett sana na Albert Mangwair. Kwa hiyo alikuwa anamwambiaga vitu vingi, so hata akijaga mtaani Mazimbu Road waga alikuwaga yuko naye. Unaelewa?
Kwa hiyo amemwachia legacy ya watu ambao ndo walikuja kunisupport mimi kwenye wimbo wangu akamtumia. Hiyo chukua kama ulikuwa ufahamu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nakumbuka siku ambayo wimbo wangu unatoka, bro ndo aliuchukua akanipeleka sehemu akanambia hapa ni sehemu ambayo Albert alikuwa, hawa watu wote ni watu wake ambao mimi sasa hivi ni watu wangu. Kwa hiyo nashukuru wimbo wangu ulipokelewa na ulianza kuchezwa day hiyo hiyo ambayo nimepeleka. So kwangu mimi ilikuwa ni kubwa. Lakini ukija sasa nikianza kumzungumzia Albert Mangwair, nakumbuka kipindi ambacho nilikuwa naenda shule nilishakutana naye. Akaniuliza unafanya mziki? Nikawa naogopa yani kumwambia, unajua kwa sababu ni artist mkubwa tayari, nikimwangalia icon unajua zile. So akaniambia nafanya mziki, nikamwambia yeah. Akaniambia akazana kusoma. Kwa hiyo pia aliniona kwamba anafanya kitu fulani. Kingine napenda the way anavyo flow. Napenda the way anavyoishi lifestyle yake, kiuni, kinyao, mwezi safi kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwangu mimi ana historia ya kubwa sana kwenye muziki wangu, kwenye maisha pia, kwa sababu pia kwenye uhalisia wa maisha mimi ni kama role model wangu yule pia. Okay. Yeah.
Na role model wako kwenye kila kitu.
Yes, uhalisia wa maisha yake. Fake. Hiyo sio mtu wa fake, unajua zile. Alikuwa ni mtu ambaye anaishi maisha yake, alafu muda wote yuko happy yani.
Hiyo love yako kwa Albert umespread pia kwa wazazi, kwa maana kwamba kwa bi mkubwa pale, lakini pia hata kwa baadhi ya ndugu zake wanafahamu kama wewe miongoni mwa watu ambao unamkubali sana, kwa sababu nakumbuka kama mwaka juzi hivi wakati tumeenda kufanya usafi kwenye makaburi tulipata nafasi pia kwenda kwa bi mkubwa. Kuna jamaa alitokea kama Songea hivi, I think so. Yeye alikuja kwa ajili ya kushow love, kwa ajili ya mapenzi yake kwa Albert.
Albert.
Wewe ushawahi kupita kwa bi mkubwa pale?
Sio kupita tu, nadhani kuna picha tu sikupost. Nilisahau kupost. Ya, mimi na mama ni muda mrefu tulipiga wakati tumeenda kusafisha kaburi lake. Lakini pia sehemu ambayo amelala ndo mzee Sigwa, yani babu yangu ndo amelala pale.
Yeah.
Naelewa. Kwa familia yangu iko pale. Kwa hiyo mimi nikiendaga pale kama nimeenda kutembelea familia yangu yani. So mimi kuongea na mama kumwambia mwanao namkubali, kuongea na mama kumwambia mwanao namkubali.
Kwenye mic, yeah.
Nadhani kuna watu wengi sana mama anamfuata ambaye tunamkubali mwanangu. Yeye anakubalika na kila mtu. Mama anampokea kila mtu. Kwa hiyo hata nikienda mimi nitaonekana still ni yule yule ambaye nampokea. So mimi nafanyaga vitu vyangu from my heart, moyoni, yani kwamba sasa hivi natakiwa mimi wakati nimetoa wimbo wangu na Moni, nilifika pale.
Yeah. Feature.
Yes, nilifika nikamwambia bro, mdogo wako nimeachia wimbo. Nataka kuachia wimbo wangu, nimemshirikisha na kijana ambaye anatoka kwenye ardhi ambayo wewe ulikuwa unaishi. Kwa hiyo naomba ubariki wimbo wangu, na nikautoa wimbo wangu ukasogea. So pia na wimbo mwingine nimefanya na mmoja kati ya rafiki yake Albert Mangwair ambaye ni superstar pia ni msanii mkubwa sana.
Daki.
Soon utatoka.
Wewe unataka kutoa kodi. Tukiwataja mmoja mmoja tutapatia. Sasa hebu tubaki hapo hapo mzee wangu.
Yeah. Yeah.
Chidi Benz alishawahi kusema ana ngoma na Tupac, watu wakamshangaa kusema Chidi kadata.
Yeah.
Na baada ya muda mchache Chidi ilibidi ajitetee. Chidi akasema inawezekana. Unajua kuna watu walikuwa wanafanya kazi na Tupac Shakur, maproducer.
Yes.
Wana project zipo.
Yeah.
Ni swala la hela tu. Kuna maana kwamba kuna watu walitoa kazi na Michael Jackson kipindi Michael Jackson hayupo.
Yeah.
Kuna watu walifanya kazi na baadhi ya wasanii wengi tu baada ya kuondoka.
Sure.
Tunaweza tusifikie sana huko. Tubaki tu hata kwenye kurudia au hata kwenye ku-appreciate miongoni mwa kazi ambazo amezifanya. Siku moja ulishawahi kuwish kufanya kitu cha Albert Mangwair ama kitu chako ambacho kita relate na Albert Mangwair?
Nadhani kitu ambacho mimi na wish na tayari nimeshakifanyia kazi.
Ndio.
Hivi unaweza kuniambia Ngwea alikuwa na rap au alikuwa anaimba?
Ngwea alikuwa na rap na kuimba.
Anafanya yote.
Ukimsikiliza T-Sigwa
Umo umo.
ya got you.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakifanya.
Yes, ndio kitu ambacho nakifanya.
Na huko ndio namna
Hakuna wimbo ambao unanifanya niusikilize kwamba alifikiria nini. Shigara Gwan ni wimbo ambao upo una hang, yani kutengeneza ule muziki ambao hata ukifa muziki wako unabaki, unajua. Soon ngoma zangu zinazokuja zitakuwa huko. Ukisikiliza Traveler, mimi sitakuwa kwenye ulimwengu, lakini utafeel kusikiza muziki wangu. Pesa Kibindoni, Nyota Ndogo, Yeah man.
Yeah. Watoto squeeze.
Watoto wa squeeze. Naelewa, ni kama nyimbo mpya ambazo zimetoka juzi tu, lakini ni nyimbo ambazo nimezitoa miaka mingi, unaelewa. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwangu mimi nahisi nimerithi kutoka kwake.
Wakati tunaanza kuzungumza hapa, mimi nazungumza namna ambavyo umetoka kwenye level ya mkoa, sasa hivi unaenda kwenye level ya taifa, middle level ambayo wengi wako pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na wakati unaenda kwenye level ya kati, before hatujazungumzia zaidi hapo, tuzungumze namna ambavyo umekuwa ukianza game yako na ulipo sasa. Kuna baadhi ya wasanii umefanya nao project, umefanya na Belle 9, umefanya na Moni, lakini pia baadhi ya wasanii umefanya nao project wengi sana.
Yeah.
Nataka nifahamu hizi project ambazo umefanya na hawa wasanii wakubwa zimekusogeza wapi na kipi ambacho kimeongezeka kupitia hizo collab ambazo wewe ulizifanya?
Mpaka niko hapa, treatment ya mkoa wangu ambavyo inavyoniheshimu ni kwa sababu ya miziki yangu ambayo nimeitoa. Nadhani ingekuwa labda Come To Me peke yake treatment isingekuwa nzuri sana, lakini imeniongezea kitu, hata sio hapa tu, hata sehemu nyingine kwenda. Mimi kufanya wimbo na Moni uliniongezea kitu kikubwa, kwa sababu pia Moni ana mashabiki zake, unajua wengi.
Yeah.
So mashabiki zake wamekuwa mashabiki zangu, unaelewa? Kwa hiyo naweza nikasema sasa hivi naweza kwenda Dodoma. Nikifika Dodoma ni kwa sababu tayari nimeshafanya kazi na Moni. Kuna connect, yani kuconnect na watu inakuwa ni very easy. Unaelewa? Kwa sababu tayari nishafanya collab na mtu ambaye anatokea mkoa fulani. Hivyo hivyo, let's say artist hapa amefanya ngoma na T-Sigwa. Tayari T-Sigwa ni nembo ambayo inawakilisha vizuri Morogoro. Kwa hiyo pia imekuwa kuna urahisi, ndio maana nasema medias zinavyomsupport T-Sigwa pia zinamuongezea urahisi wa kufanya kazi na baadhi ya wasanii, kwa sababu wasanii wanaamini T-Sigwa ana power kubwa Morogoro, unaelewa? Kama ana power kubwa, basi sisi pale Morogoro watu watatusikiliza, ngoja tufanye naye ngoma. Kwa sometimes inakuwa ni rahisi sana. Ndio maana nasema media ziendeleeni kupiga sana miziki yetu, kutusupport. Sio mimi tu, kuna wasanii kibao, mwasupport, mwasupport, mwasupport. Nadhani itafika time kutakuwa na ma festival hapa, wasanii kupatikana itakuwa ni njia rahisi sana sana sana, kwa urahisi zaidi, kwa sababu ya media mna support sana.
Yeah.
Kwa hiyo ukubwa wangu au ukubwa wa kazi zangu unaletwa na support. Yes.
Kwa kauli ambayo umeizungumza hapo, namna ambavyo wasanii wengi wanaamini katika wewe hasa linapofikia jambo la Morogoro.
Yeah. Yeah.
Yaani kila alishawahi kusema usipotumia nyota yako kutimiza ndoto zako, watatumia uwezo wako kutimiza ndoto zao.
Yeah. Watatumia, yes. Kutimiza ndoto zao. Yeah, sure.
Hatuoni kama tuko hapo, yani ni kwamba kuna watu wanasema okay, Sigwa atatusaidia kwenye hili, na kama wanakutumia wewe kama msaada kwa hapa, and then hakuna kitu kingine behind ambacho pengine unaweza ukakiongeza from them.
Kwanza maana ya collab. Tuna collaborate. Just me and you. Kwamba nakutumia unanitumia.
Yeah.
Tukifanya kitu kwa pamoja tunatumiana. Sisi wasanii tunatumiana. Unaelewa? Kwa hiyo mimi ninapofanya kazi naangalia kwanza hii kazi inanipa mileage gani. Mimi mpaka mimi sikurupuki kufanya kazi na artist. Ningekuwa nakurupuka kufanya kazi na artist wakubwa, ningekuwa tayari nina list ya wasanii wengi ambao nimeweza kufanya nao kazi. Lakini naangalia huu wimbo utanifikisha wapi. Nilifanya Watoto wa Siku Hizi. Niliona yes, Hobbit ni msanii mkali sana. Hobbit sio msanii mkubwa, yani kila mtu anamjua, hapana, lakini naweza kutengeneza muziki ambao kesho utaishi.
Yeah.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kwanza mimi cha kwanza najiangalia mimi, naangalia na muziki wangu kwamba muziki wangu utabaki. Unaelewa?
Yeah.
Muziki wangu ukibaki basi hata kama mimi sitakuwepo basi kuna watu watakula hela ya muziki wangu.
Yeah.
Unaelewa? Familia yangu maybe. So waga naangaliaga mbali sana kabla sijafanya collab. Sometimes collab unazipata kwa shida sana sana sana. Unazipata kwa shida, unakuta artist yuko busy muda mrefu, unaelewa?
Okay, tumerudi tena lakini tuko na Asila F1 mzee wangu, naomba nisisitizie hizi habari njema. Biashara ni Asila F1.
Yeah.
Hii ni mbegu bora kabisa ya nyanya. Nyanya zake ni kubwa sana, zinaweza zikasafirishwa kwa umbali mrefu bila kuharibika. Zinakomaa kwa rangi nyekundu na ya kuvutia, na nyama yake ni bora kwa supu na kachumbari, na zina umbo la mviringo ambalo tunalipenda wengi sana. Zinavumilia magonjwa kama vile ngumi, manjano, ukoma, mnyauko na fusari. Sasa usikose fursa hii ya kipekee, panda Asila F1 leo. Inapatikana kwenye duka la pembejeo ambalo liko karibu na wewe, na kwa maelezo zaidi unaweza ukawasiliana na mwakilishi kutoka Baya Seminis, mpigie 0657 640487, 0657 640487. Biashara ni Asila F1. So Hebu tuendelee tulipoishia pale.
Yeah, very true.
Swali letu kwa ndugu msanii.
Yeah, very true. Na the issue ilikuwa namna ambavyo amekuwa na love au na moyo wa kusupport watu wengine, au sio bana eh?
Yeah.
Yeah, kwa level ambayo alikuwa nayo, kumbuka hiyo ni miaka mitatu miwili nyuma.
Sure.
Ndio mwaka ambao ndio miaka ambayo alimpa namba Tungo kwa ile ya communicate na Stamina. Namba ya Stamina Sigwa alikuwa nayo, lakini amesema sio kesi, ngoja nimpe mshikaji kwa ajili ya kuwasiliana na Faza Stamina, yeye anamuita Faza Tungo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu Sigwa, huu moyo wa kusupport kiasi hicho umeutoa wapi? Lakini pia kabla Tungo hajamtafuta Stamina na wewe ulikuwa na namba yake before, haujawahi kumcheck brother ili akusupport?
Yeah.
Najua wewe ulikuwa na namba yake kabla hata ya Paradise Music.
Kwanza mimi Stamina amenisupport muda mrefu sana tangu niko Racers. Unajua si game tulianzia Racers, mimi, Conboy, Freddie Muller, Big Rota, Big Popper, na nani mwingine?
Big Popper. Yeah. Ready.
Gonga, Raid, yes, wote hao brothers. Sisi Stamina alitusupport kipindi anatoka na wimbo wake wa Kabwela. Sisi tunafanya kazi hapo Digital Vibe hapo, unaelewa? So ni mtu ambaye alinisupport muda mrefu sana tangu niko shule ananisupport. Then nilivyofika kwenye umri ambao sasa naweza nimeijua game, kwa sababu music ni game. Nyie mnaweza mashabiki wananiita mimi ni msanii. It's okay, mimi ni msanii, lakini mimi sasa ambaye niko ndani najua niko nacheza game. So nilivyoijua game imekuwa ni rahisi kujua bro ana moyo upi au ipi, hichi kizuri, hichi kibaya, hichi kibaya, hichi kizuri, unaelewa zile. Kwa hiyo Stamina mimi alinisupport muda mrefu sana, na anajua mpaka leo hivi akisikiliza ngoma zangu noma, mpaka sasa hivi upo, salute sana. Wengine walishakata tamaa, unaelewa zile, lakini mimi nipo na sometimes na feel proud kuona anasikiliza ngoma zangu kwenye gari yake, unaelewa zile, na goma langu mwanangu, nyota ndogo lile, lile bonge moja la goma, unaelewa zile.
Yeah.
List zake.
Kwa hiyo yeah, unaelewa, moja kati ya playlist yake kubwa ilikuwa ni nyota ndogo. Yeah. Kwa hiyo kuwa na connection naye ilikuwa ni muda mrefu sana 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 sana, unaelewa. Tungo mimi alinicheki, nilimsikilizaga sana. Mimi huwaga napendaga mtu akinicheki, bro, nisikize mwanangu, nisikize, nasikiza kwanza huyu mtu ana nini. Huwezi ukamuignore kila mtu. Nikamsikiliza Tungo, mwanangu unaandika sana, yani unaandika unaandika. Natamani siku moja na mimi uniandikie wimbo. Nilimwambia hivyo Tungo. Yes, uniandikie wimbo kwa sababu napenda flow zako sizipendi sana, ila unafikiria sana, yani una mashairi ambayo yani unafikiria. Kwa hiyo
Kwa nini upendi flow za Tungo?
Yeah. Yeah, wacha endelee.
sio kama no, yani kwamba unajua nataka niongee kitu kimoja ambacho kinachekeshaga sana.
Mimi nang'ata kwanza.
Let's say labda tumzungumzie msanii ambaye Mac Voice. Watu wengi wanajua Mac Voice na Rayvanny ni ndugu.
Yeah, very true, very true.
Unaelewa? Tungo alimcatch sana Stamina. Alikuwa na flow kama Stamina. Nikaa namwambia Tungo, hii tayari Stamina anayo. Yaani natamani kusikia wewe sasa mpya.
Yeah.
Lakini baadaye nikaja kugundua huwezi convince mtu kwa sababu tayari yule ndio role model wake. Unaelewa zile.
Yeah.
Sasa hivi ni msanii wa Stamina.
Yeah.
Unaelewa? Na anafanya na ana ngoma kali. Ana ngoma kali, amenisikilizisha ngoma ambazo amerekodi kali sana sana sana. Na ana rap, anachana kiasi kwamba akipewa nafasi huyo hapa ni msanii mkubwa sana.
Haukuona kama jamaa anasumbua kwa sababu ulimtumia namba mara ya kwanza then akapoteza, alafu baadaye akakuomba tena namba?
Nilimtumia namba. Kuna siku nimeenda kwa Stamina studio, ana studio yake iko Makongo kule. Tumeenda, bwana mjeke wadogo zangu mje mrekodi, haya haina shida. Tukaenda kwa bro, kakutana magoma ya Tungo. Anakujaga huyu, huyu nimeshamchukua huyu. Nikasema fresh, nashukuru kwa sababu tayari ameshakuwa ni artist wake. Yes.
Wewe ulishawahi kutamani kuwa Paradise au kufanya kazi na Stamina ile? Of course msaada inawezekana amekusaidia way back na nini, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda mpaka ana Paradise Music ambayo kuna wasanii anaweza akawa own. Uliwahi kufikiria kuwa kwenye opportunity kama hiyo tena, hasa pale ambapo unapata taarifa Tungo yupo ambaye ulimpa namba apambanie kombe?
Kwanza kwa level ambayo mimi niko, sio kwamba labda nisainiwe labda Paradise, hapana. Mi Paradise ni nyumbani. Paradise Music mimi ni nyumbani. Naenda kurekod bro, na wimbo wangu bwana hapa unataka hivi na hivi na hivi. Okay, anyway, ma producer hapo, ongea na producer tu pale. Nitalipia session labda umeme, nitarekodi, nitaondoka.
Yeah.
Unaelewa?
Bro, na wimbo wangu hapa bwana, hii wimbo nimeusikiliza Stamina bro, utaniua. Mimi nataka verse yako. Ni nyumbani hapo. Unaelewa?
Yeah.
Paradise Music ni nyumbani. Kwa hiyo yule alikuwa ni Tungo, alikuwa ni mgeni kwamba hajawahi kufika hata pale. Kwa hiyo mimi kumchukua, kumfanya connection ya pale, mimi nimeenda kutimiza robo ya ndoto zake kwenye huu muziki. Siwezi kusema nimemaliza kila kitu. Hapana, yes.
Yeah, sure.
Kwa sababu pia najua atafanya pale, atakutana na movement zingine, atatoka hivyo yani. Kwa hiyo mimi hapa sipo kwenye level. Nilikuwaga kwenye level ya kuwa kwenye Rebel kipindi niko Racers hapa na my brother GQ.
Yeah.
Yeah, lakini pia nilitoka kwa sababu niliona kwa nini sifanye mimi mwenyewe, mimi kama mimi. Yes, nikaenda nikakutana pia na watu wengine. Sasa hivi nafanya muziki wangu.
Sigwa, mimi nataka nifahamu kipi ambacho kinahitajika zaidi sasa hivi kwako ili kwenda hatua nyingine zaidi. So far uko mbali of course, lakini kuna namna bado tunataka tumuone Sigwa yule ambaye ataiwakilisha vizuri Morogoro, atakuwa miongoni mwa wasanii ambao
Yes.
Tunarudi kwenye level, kwenye level.
wanawakilisha vizuri Morogoro. Ngoja ngoja ajibu mwenyewe.
Haya, sawa.
Yaani mahitaji gani ambayo yakipatikana kwako au vitu hivyo ukiwa navyo wewe, alafu moja kwa moja vinaweza vikakupeleka sehemu fulani?
Comfortability life. Yes, msanii anahitaji kurelax. Msanii anahitaji kwenda studio kwa wakati, kufanya vitu ambavyo unaweza ukavifanya kwa wakati, unaelewa zile. Sometimes tunahitaji financial, lakini financial sio sana, kwa sababu kwa level ninayofikia mimi kama mimi nahitaji financial. Nikishakuwa na financial naamua leo nifanye nini, nifanye nini, nitoe muziki wangu hivi. Kwa hiyo kubwa ni management ambayo iko strong.
Yeah.
Inawezekana management ikawa sio group la watu 100, watu wawili tu ambao wana yes,
Yeah. Smart.
Mimi nibaki hapo hapo kwenye financial.
smart. Yeah. Yes.
Tunaona unaingia studio, una record, tunaona unafanya shooting.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ina maana hasa financially unafikiri hasa wapi ambapo pana gap la hilo? Au umuhimu tulipo hatufanye katika level tunayohitaji sababu ya financial?
Tuna hela ya kuingia studio, tuna hela ya kushoot, kuna hela ya promotion. Watu wanafanya promotion. Ukiangalia nchi za wenzetu, Nigeria hapo ni sehemu ambayo tunaichukulia, tunaiangalia sasa hivi hapo kwenye ubao. Ukiangalia kuna interview nilishai kuiona ya Don Jazzy, anakwambia hapati shida kupromote wasanii wake. Hela yake anayotumia ni tofauti na watu wengine kwa sababu tayari kuna kitu ameshakitengeneza way
Yeah.
Yeah.
back. Kwa hiyo inakuwa rahisi kumpromote msanii, unaelewa? So mimi naweza nikawa nafanya ngoma kali, lakini kwa nini sifiki pale? Kwa sababu watu wa kufanya ngoma yangu iwe waipromote, iwe inasikika kila sehemu, sina.
Yeah. Sigwa, mimi nataka nimalize hii.
Yeah.
Yaani interview nyingine ya Sigwa ya hapa, tumzungumzie Sigwa mwingine ambao mabadiliko yake yametokana na hii interview, au sio?
Yeah.
So far Sigwa mwenyewe umeshajua watu gani ukiungana nao watakuwa sahihi kwa ajili ya kukupeleka sehemu fulani.
Yeah. Yeah.
Maybe ulishindwa mwenyewe kwa face Sigwa kama Sigwa kuwafuata kuwaambia, lakini leo kupitia Planet FM unaweza kutuambia watu gani ambao unaamini kama watakuwa sehemu ya watu ambao wataweka fedha kwako, basi utafika pale ambako unapahitaji. Leo kupitia Planet FM hao watu tutatafuta pia bana Naza au vibana, hata kesho kwenye Infobase au wherever tutapiga nao story kwamba Sigwa amewazungumzia nawe mwenyewe wazungumzie hapa.
Sawa.
Watu ambao wanatakiwa kusimama kwenye muziki wangu.
Mimi najua unaweza kusema watu haina, usiseme sifa za mtu.
Okay. Siwezi, okay.
Ninavyojua mzee anaweza katoka kwenye swali.
No.
Straight kwamba fulani fulani.
Mimi toka kitambo kibongo bongo mimi nilikuwa namkubali sana.
Tuwataje watu. Yeah.
Sio nilikuwa, mpaka kesho namkubali meneja mmoja anaitwa D Fighter.
The Fighter.
Yes, D Fighter namkubali kwa sababu ni manager ambaye yuko very smart. Na mimi mpaka natoa Traveler, yeye ndo alinishauri. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tuna shoot video ya msanii mwingine, unaelewa? Akasikiliza wimbo wangu ule na Moni Central Zone, baadaye akaniambia mbona wimbo kama huu ni mzuri, lakini unajua watu wanahitaji kitu fulani. Alinipa ushauri mmoja ambao akaniambia ufanyie kazi, unaelewa? Nimekuja kujaribu huo ushauri kwenye wimbo wangu wa Traveler na nimeona mwamko.
Yeah.
So hao ni moja kati ya mameneja ambao wana maono lakini ni wadogo, lakini wanaona mbali, vision yao ni kubwa sana.
Vision kubwa. Yeah.
Kwa hiyo natamani kupata watu kama hao.
The Fighter.
Yes.
Ulishai kujaribu kuzungumza naye brother, kwa namna ambavyo upo, you are very smart, naweza nikawa sehemu ya watu ambao wanawasimamia bro, naamini kupitia wewe pia.
Naweza kusema ni manager wangu, lakini Yeye ni manager, ana manage Sarafina.
Yeah.
Kwa hiyo hawezi kushika wasanii wote wote, lakini umeona
Ha, kumanage vipi? Meneja yako vipi sasa? Sigwa, Sigwa wewe
hey.
Yaani umesikia Naza,
unachanganya.
Manager, Naza.
Naza, Sigwa, Sigwa, Sigwa.
Yes.
Mimi lengo langu, lengo la hapa tui officialize hii kitu, tuimalize kabisa.
Yeah. Yes.
Kama brother D Fighter, of course ni brother yetu sana na amekuwa akionyesha ushirikiano kwenye mambo yetu mengi yanayohusiana masuala ya interviews, media na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na of course we all know kwamba yuko smart kweli kweli. Hii wala hatumjazi, si ndio?
Yeah.
Eh.
Lengo tuweke sawa hii kitu kwa sababu tunaona pia Sigwa ni mtu ambaye ana kitu kikubwa sana ambacho taifa linahitaji kupata burudani yake. Sigwa alikuwa anaelezea, Naza alikuwa anataka afahamu yeye anasimama sehemu gani kwako. So far umesema yupo kwangu, ila kwa sababu ana Sarafina
Eh.
Yes.
ndio maana kama haonekani sana kwako. Yupo kama nani?
Mtu wowote ambaye anaangalia kitu chako kwa ukubwa akakupa ushauri, sio pesa, huyo pia ni manager wa maisha yako. Ana manage kitu chako, hataki kuona kitu chako kinapotea. Kwa hiyo mimi nina managers wengi ambao wanani face, wananiangalia. Jana nimetoka kupokea DM ya manager fulani wa label fulani kubwa tu baada ya kusikia wimbo wangu.
Kwenye mic.
Baada ya jana nimetoka kupokea message ya manager mkubwa kutoka label fulani kubwa tu baada ya kusikia wimbo wangu wa Traveler. Akanambia, akanitumia namba, akanambia ni cheki. Sikumcheki mpaka sasa hivi kwa sababu nilikuwa niko less, nadhani nitamcheki. So hiyo pia kuna mtu manager wa platform anaitwa Edison Maziwa.
Yeah, Edison Maziwa, mwanangu kabisa.
Yes. Mimi ni manager wangu kama mjui. Manager wangu kivipi? Ana manage platform lakini still yuko na mimi, ananishauri. Unajua hapa fanya hivi, nimetoa wimbo, atanisupport. Atanisupport vile anavyoweza, bwana wimbo hivyo. Lakini kama mziki ulivyo, tukiangalia hata mataifa makubwa, let's say tunaamini kwamba Nigeria wasanii wakubwa ni kina Davido, Wizkid, lakini wewe niambie msanii wa Wizkid ni Starboy, anaitwa Starboy Telly, sidhani kama mnamfahamu.
Yeah. Yeah.
Eh, Teli.
Yeah.
Yes. Mpaka umtafute. Kumanage msanii ni kazi kama kazi nyingine. Yaani ni sawa una mtoto unataka unalea mtoto, msanii ni kama mtoto unalea. Kwa hiyo huwezi kuwa na watoto watano ukataka watoto wote watimize malengo. Kwa hiyo sisi tukikutana, let's say mtu kama D Fighter. D Fighter ni manager wa kila msanii pale Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Yeah.
D Fighter ni meneja wa kila msanii
Msanii.
Kila msanii na pale.
Yeah.
nje ya Dar na hata Dar pale.
Nje. Yeah.
Sawa. Unajua Sigwa alichokuwa nakizungumza hapa mimi nimekielewa kabisa. Logic ya Sigwa mimi nimeelewa. Lakini what I need ni kwamba kwa nini tu specialize? Kwa sababu sasa hivi mimi nikimpigia simu Sigwa kuhusu management yake lazima nimuulize yeye mwenyewe aniambie who is manager. Au sio bana?
Eh. Eh.
Lakini Sarafina simuulizi Sarafina kwa sababu najua manager wake ni nani.
Yeah.
Edison Maziwa nafahamu ni manager wa platform muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikimpigia platform simuulizi manager wako wewe ni nani, ila najua manager wake ni Edison Maziwa.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho mimi nakihitaji moja kwa moja kutoka kwa Sigwa.
Yeah.
Sometimes taarifa za Sigwa hatakiwi azitoe Sigwa mwenyewe. Inaweza katoa management.
Yeah, sure.
Sio, umeelewa vizuri bwana?
Sure.
Juzi tumeongea na Sheshe, si ndio?
Eh.
Tunajua pia Petit wale ni watu wa Young Lunya. Kwa hiyo sometimes kuna vitu ambavyo vinahitaji management na kuna vitu ambavyo vinamhitaji msanii.
Yeah.
Yule ambaye sisi tutamhitaji kama manager kwenye issue ambazo zinamhusu Sigwa ni nani?
Mimi na watu wengi sana kwa Morogoro kuna watu Kachi. Kachi. Kachi mimi ni manager wangu. Yes, Strevo pia ni manager wangu.
Ehe, tubaki hapo hapo.
Kwa nini tubaki?
Ndo maana nimekwambia tubaki ili nikupe nani. Niliona kwenye social media. Niliona kwenye social media. Nilikuwa namsikia yeye anazungumza, anafanya interview.
Yeah.
Yeah.
Na nikaona comment yako pale ambayo ilikuwa inasema hivi, I say kaka, mimi wewe ukiwa meneja wangu, yani kama si kuna hatua hivi hivi mbele pale unaweza ukaisahihisha ile, alafu uniambie umeanzia pale umeneja au before.
Yeah. No. No, mimi nilimwambiaga way back. Nilimwambia bro, kwa power yako hiyo, ukiwa umemshikilia msanii atakuwa, yani atafika mbali sana sana.
Kwa maana kwamba mziki aache sasa hapo
Mimi sikuingia kwenye swala muziki wake.
Za muziki wake.
Nimeingia kwenye kitu ambacho nimekiona kutoka kwake. Muziki wake sisi tunajua Strevo ni msanii. Kwa hiyo sitaki kuingilia muziki wake.
Yeah.
Muziki wake ni muziki wake, lakini nikiwa mmoja kati ya watu ambao Nataka kufanya kazi na wewe, naamini kuna step nitapiga. Let's say labda nina step ya medias, lakini bado sijaweza kutengeneza step ya kutengeneza pesa. Unaelewa eh? Kwamba nahitaji management ya kujua kwamba tuna shows, tunatakiwa tutengeneze pesa kupitia shows, kupitia vitu vyovyote vile, matangazo, nini na nini na nini. Kwangu mimi niliona ananifaa, ndio maana nilimapproach na kila kitu kiko clear.
Ah, kwa hiyo mimi swala langu, alikuwa meneja yako before pale?
Yeah.
Unajua hiyo niliyokukumbusha umeikumbuka kwanza?
Ah, okay. Ah, no.
Au baada ya pale mkaongea sasa?
Baada ya pale si tuliongea. Baada ya ile comment ndo tuliongea.
Sawa sawa. Hicho ndio nilikuwa nataka kutamani.
Yeah.
Imekuwa noma. Kumbe kila kitu kinawezekana mzee wangu.
Kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo umemmention D Fighter kama miongoni mwa managers ambao wako smart na of course sasa hivi anakusupport, lakini bado haijawa official ile ya kumtangaza kama Sigwa miongoni mwa wasanii wake, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Unadhani kuna haja sasa ya kuwa official artist ambao unakuwa under D Fighter?
Ikitokea ya, niko tayari kwa sababu huu ni muziki, tunahitaji muziki ufike far zaidi, unaelewa? Hapo tu nimemtaja D Fighter, lakini nimekwambia mimi na managers wengi ambao wanaangalia muziki wangu, wanaona kitu, wananishauri. Let's say kuna Jose manager wa nani, wa Bruce. Yes. Pia mimi ni mtu wangu wa karibu ambaye pia naye ananishauri. Kwa hiyo nimefika kwenye level ambayo watu wananichukulia kama ni kijana ambaye napambana. Unaelewa? Lakini sina mtu ambaye yuko nyuma yangu kusema kwamba huyu mtu sasa ndo manager wangu official. Unaona? Ikifika time sasa tunakutana na tembea nakwambia huyu ndo manager wangu sasa, kwamba ukinipigia mimi simu huwezi kunipata bila ya huyu. Nyie mtaona. It means kwamba katika game yangu kuna kitu kina miss. Nahitaji watu sahihi, nahitaji mtu sahihi, nahitaji watu sahihi, nahitaji mtu sahihi. Yeah.
Sawa, hawa watu sahihi Sigwa amewataja yeye hapo. Ni hao tu au kuna wengine ambao unaamini wakiwa nyuma yako unaweza ukaenda?
Kwa sasa hivi nahitaji watu sahihi kama hao ambao niliwa mention, kwa sababu mnaona watu ambao nimewa mention wanasimamia wasanii ambao tayari wanafanya vizuri.
Yeah.
Yeah.
Unaelewa? Kwa na mimi nikipata watu kama hao smart, kama very smart, kama D Fighter, kama nani kama nani, nitakuwa kama wasanii wengine ambao unawasikia sasa hivi.
Kuna baadhi ya watu wanakucheki, ukijaribu kuangalia unaona kabisa hao tutaishia sehemu kwa sababu ya wao kutokuwa smart sana, bila kuwataja kama ni kina nani.
Of course hiyo mimi waga naangalia kuna ile unamapproach msanii, yani kwamba T-Sigwa nataka tufanye kazi, unaelewa zile. Mimi nataka kuwa manager wako. Watu wengi hawajui maana ya umanager. Kuna mtu anachukulia umanager ana milioni zake 3 hapa, anaweza kukufanya wewe ukasurvive. Tutagombana kesho kutwa tu.
Yeah.
Kesho kutwa tu milioni 3 zako zikiisha hatujafikia malengo, tutagombana.
Yeah.
Yeah.
Manager ni mtu ambaye anakupa mawazo na ana experience na kazi, unaelewa? Muziki ufike wapi? Sehemu gani tunatakiwa tutoboe? Tufanye nini? Unaelewa? Huyo ndo manager. Watu wengi wanafikiria kwamba manager ni kuwa na hela kutoa,
Yeah.
Toa hela.
yes. Tutagombana.
Naza, Naza, kwa kitu ambacho mimi niko nacho hapa, kitu kimoja.
Hiyo sio sawa. Hebu ngoja.
Mimi na wewe tujitahidi tuwe source ya Sigwa kupata management sahihi. Kwa maana gani? Ukimpigia D Fighter au sio bana, eh? Au ukimpigia manager yoyote kati ya hao ambao amemention na hata ambao hajamention, wewe kama mtu wa media ukimzungumzia hapa kuna mwamba anafanya poa sana, yuko hivi na hivi na hivi, brother, trust me, kama mtakubaliana kumsimamia huyu mtu mtatengeneza fedha nyingi sana. I believe kuanzia hapo safari yake itakuwa nyepesi sana. Hilo jukumu nadhani lisio la mtu yoyote, hilo liwe letu, tujipe muda.
Ndio kweli.
Kwa muda gani tu tumekamilisha hili swala?
Sawa.
Yaani nasemaje?
Kesho tutabonga na meneja. Kesho.
Tusijipe siku moja uongo. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 5 Juni mpaka tarehe 5 Julai.
Ah, hiyo haraka sana.
Yaani kwa maana tujipe mwezi. Tuhakikishe kwamba hii kitu tumeshaitengeneza, imesha set. Sisi kama watu wa media. Unajua ninachokiona pia ugumu sometimes kwa Sigwa kumfuata mtu manager kumwambia brother mimi nafanya. It's hard.
Yes, wasanii, oya bro, wasanii wako wengi sana sana sana.
Yes.
Mimi nilitoka kufanya interview, kuna swali niliuliza nikasema mimi kama kuna media ya Morogoro itanipa nifanye kazi kwa miezi 6, naweza kumsimamisha msanii wangu.
Kuna test zale la mentali ba.
Asiwe tu msanii ambaye hana pesa, ni msanii ambaye ana Anatengeneza maisha, anaendesha maisha yake kupitia muziki na uwezo huo. Unaelewa, kama kuna media moja itasema T-Sigwa tuna kwa ajili ya burudani, kwa sababu mimi naona vitu vingi sana ambavyo maybe nyie hamvioni, unaelewa?
Unajua wanasema ukiwa nje ya game unaona zaidi, eh?
Yes, unaona, yes.
Upo nje ya game.
Kwa mfano sisi wasanii tunaheshimu sana media.
Yeah, sure.
Unaelewa, media kwetu si ndo kila kitu. Na nyie pia watu wa media mnatuheshimu sana sisi kwa sababu nyinyi bila sisi sio kitu.
Hakuna content, yeah.
Nyinyi ni content ni.
Hapo katikati hapo sasa kwenye heshima hapo kwenye uhusiano.
Kuna uhusiano.
Ndio maana mahusiano ya kimapenzi kuna mahusiano yale ambayo mtajenga pamoja, mtabomoa.
Yeah.
Sawa. Sasa huu uhusiano kati ya artist na watu wa media, kwenu nyinyi mnauchukuliaje? Ushakufikiria kwamba mnauchukuliaje? Sisi tunatumiana.
Yeah.
Wewe unanitumia mimi, mimi nakutumia. Unaelewa, tunatumiana. Kwa hiyo kama itafika time ya kutumiana, basi tutumiane kwa manufaa. Mimi naamini bro, ukimpigia msanii ambaye kila siku anakupigia kwenye simu yako kutaka interview, ukimwambia una msanii anataka verse, ni very easy kuliko msanii mwenyewe kusema.
Kuliko msanii mwenyewe.
Sio, unanisoma?
Na hiyo kitu ndio maana mimi nimeisema hapo kwamba sisi tunaweza tukawa source kwa sababu vitu sisi tunavijua.
So, yeah.
Mimi nishaitengeneza collab wakati nipo huko, si ndio? Ya msanii mkubwa na msanii kutokana na yule msanii kumzungumzia kwenye interview, lakini baada ya kumpigia simu pia yule msanii amepokea very positive na amefanya collab bure bila mia.
Basi hiyo mimi wewe utaiongoza hiyo, mimi niko nyuma yako bwana mzee wangu na nakuaminia. Alright, Sigwa, hii ngoma kwenye background ambayo tunaisikiliza kwa mbali, hii ni ngoma ambayo siku ya leo nahitaji full detail kuhusiana na hii track.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hii ni ngoma ambayo ilitoka, lakini binafsi mimi sikuona kama ilitumia nguvu kubwa ama wewe ulitumia nguvu kubwa kuhakikisha hii ngoma inakwenda.
Ah, okay. Yeah. Yeah.
Yaani promotion ya hii ngoma ni ndogo kuliko ukubwa wa ngoma yenyewe. First of all, mimi niliwahi kupata story behind.
Yeah.
Hii ngoma amefanya na Louis.
Yeah.
Inaitwa Raha Sana.
Yeah.
Ile story behind ni kwamba kuna vitu wewe ulikuwa hujaenda sawa na management ya Louis, which sio wewe peke yako. Louis alishafanya ngoma, nikaanza sasa kumrudia Louis, nikaja kugundua Louis management yake kama ina vitu fulani hivi very tough ambavyo Sigwa anaweza akaniambia sasa. Ukirudi nyuma, Louis ana ngoma na Mario Lonely, lakini baadaye ilikuja katoka.
Sure. Yeah. Yeah.
Na hiyo pia nilipata background story ni kwamba management yake ilisema kulingana na vitu ambavyo walipishana na kina Mario, akasema okay, tutoe sisi. Na sio hiyo kazi peke yake, kuna kazi nyingi ambazo Louis akishirikiana na watu kuna namna zinaweza zikalega kwenye promotion. Na mimi niliingia deep nikaja kuona management yake ndio ambayo kuna ugumu fulani, na hiyo inategemea na strategy ambazo wameziweka katika biashara ya msanii wao. So natamani unipe story behind ya huu wimbo, kipindi ambacho mna rekodi mpaka kutoka, nini ambacho mlishindwa kuwezana na management ya Louis?
Kwanza huu wimbo wakati na record, nilikuwa na record, nilikuwa najirecord. Sawa.
Ndio.
Louis alikuta huo wimbo tayari nimesha record verse ya kwanza, unaelewa, akaupenda. Sasa wimbo mkali, akawa anang'ang'ania kufanya. Nikamwambia huu wimbo na record, kuna mtu nataka nimpatie. Ukisikiliza sound ni sound ya Afropop. Tayari kuna mziki nilishausikiliza, nikasema nataka kufanya mziki aina fulani. Ukisikiza huu wimbo nilirekodi kipindi ambacho wimbo wa Wizkid umetoka unaitwa Essence.
Yeah.
Yeah.
Yes, na Tems. Kwa hiyo nilisikiliza ile sound nikasema natamani kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo nilienda studio nikamwelekeza kati pia akanipigia beat, nikawa najirecord sasa verse ya kwanza. Yeye alikuta tayari wimbo nimeshaanza kurekod, akasema nataka kurekod.
Yeah.
Roho yangu ikasita sana. Baadaye akanambia mimi nataka kurekod, nataka kurekod, nataka kurekod. Sigwa Morogoro ni mtu mkubwa sana. Nikamwambia poa, tukarekodi. Kurekod wimbo ukakaa upo tu. Hatukurekodi nyimbo moja by the way, tulirekodi nyimbo mbili. Kuna wimbo wa kwanza alifanya chorus, huwa alifanya verse na chorus. Ukisikiza wimbo yeye ndo ameimba sana kuliko mimi. Unaelewa, kwa sababu aliupenda.
Yeah.
Tukakaa, baadaye akaniambia mwanangu na management moja hivi ikitiki fresh.
Na kweli ikatiki, akani-invite kwenye usiku wa utambulisho wake. Nadhani tulienda, ilikuwa ni club moja Mason, ilikuwa ni utambulisho wa wadau kibao walikuwepo. Tukaenda miaka kama mwaka hivi. Baadaye akaniambia hivi, mwanangu, nakumbuka ule wimbo ambao tumeufanya? Nikamwambia yes, naukumbuka na upo kwenye list ya wimbo ambao natakiwa niutoe. Akanambia mimi mwenyewe nakumbuka, lakini sasa hivi kuna changamoto ya management yangu. Nikamwambia basi sawa. Mimi nitakachokifanya, wewe unaitwa Louis, mimi nilifanya wimbo na Louis Santana, alikuwa anajiita Louis Santana. Kwa hiyo mimi nita deal na Louis Santana, sio Louis ambaye sasa hivi yupo. Unaelewa zile? Akaniambia poa, fresh. Kwa hiyo mimi ilifika time nikamwambia bro, mimi naupandisha wimbo. Akaniambia poa, sawa, mimi wimbo nikaupandisha. Baada ya kupandisha kama wiki akanicheki. Unajua wimbo umeanza kuleta shida nini? Unaelewa kivipi? Kwa sababu copyright ya jina na nini tofauti. Nikamwambia wimbo umeanza kuleta shida. Kwa nini? Baadaye akapigiwa GQ nakumbuka. GQ, mimi niko Dar, GQ akanipigia. Nimepigiwa simu na management ya Louis ya Bongo kwamba huu wimbo unatakiwa ufanyaje? Ushushwe. Unaelewa? Wewe unasemaje? Nikamwambia subiri nitakujibu, usimjibu mpaka mimi nikufanyaje? Nikujibu. Nikampigia simu Louis, nikamwambia Louis, wimbo wangu unatakiwa kushuka, management yako nasema. Akaniambia tutafanyaje? Nikamwambia mimi sijui tutafanyaje, lakini kama kushuka uache ushuke, lakini kumbuka tumetumia pesa, muda,
Yeah, muda, akili,
Yeah.
akili. Unaelewa?
Hadi nguvu.
Yes. Akaniambia basi poa, namba yako inapokea pesa iko wapi?
Sababu
Nikamtumia. Akanitumia hela ya kawaida tu. Nikapokea ile. Tukakaa kama siku tatu wimbo ukashuka. Ulivyoshuka GQ akanipigia, bwana wameshusha wimbo tayari. Basi nikamwambia poa, achana nao. Kwa wimbo huo hapo hata ukiugusa kwenye digital platform haupo. Unaelewa? Ila kuna sehemu akasahau kuushusha. Unaelewa?
kasahau.
Wamesahau kushusha.
Ndio sema uhitaji.
Yeah.
Sasa usipoitaja tutawakosa tena watu huko. Taja tu.
Hapana, siwezi kusahau. Wimbo unapatikana Mdundo. Ukienda kwenye platform yangu ya Mdundo unapatikana.
Sawa.
Lakini Audiomack, Spotify, Deezer, YouTube, kwenye hizo YouTube topic haupo.
Hapo uliposema ipo Mdundo hauwezi kufutwa tena na huko.
Boomplay pia. Tayari sasa ushafutwa, inabidi wakaufute. Sasa wanauacha wa nini sasa? Wao ndo wakaufuta, mimi siwezi kufuta wimbo na niliwaambia kama usipofuta mimi siwezi kufuta.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ni moja kati ya joint zangu ambazo mimi nimezitoa na tayari nimezitoa na malengo nao. Kwa hiyo Louis ndo yeye alinicheki yeye kama yeye ndo alinipa hiyo pesa, sio management. Unaelewa? Kwa hiyo nikaja kuangalia nikaona ni unajua music mnaweza mkagombana, mimi sio mtu wa kugombana.
Noma sana.
Sio mtu wa hivyo. Kwa hiyo mimi na Louis tunaongea fresh, ndio maana unaona nikipost kitu ka comment nini na nini.
Ana comment, yeah.
Yes, yeah.
So far tutarudi baada ya break.
Yeah, sure. Sasa tukirudi Naza, naomba iwe michano kidogo. Kaongea sana ujamaa.
Hamna shida.
Tuchangamke ndani humo.
Hamna shida. Na jambo la kwanza kabla ya michano utaniambia kwamba baada ya pale ili kudisappoint kwa namna gani and management ile vipi sasa hivi. Tamani kujua sasa mapokeo, alafu baada ya pale nini ambacho wewe uko nacho juu ya hiyo management, kwa sababu moja ya kauli ambapo umezungumza kitu ambacho umezungumza sema wafute wenyewe, mimi siwezi nikafuta, unajua yani inaonyesha kwamba futeni kama mmeshindwa ya kwangu.
Kwa kama ana kinyongo hivi.
Umeelewa maswali yangu hapo.
Yani the issue ni kwamba wewe umetaka kufuta wimbo ushushwe. Wewe uko unajua wimbo unapandaga wapi na wapi? Management kubwa ya kimataifa duniani. Unashindwa unashindwa kujua wimbo unapatikana wapi? Mbona wimbo wa Mario ulishuka?
Yeah.
Na Louis ulishuka ule Lonely. Wakaja wakaingia studio wakafanya version nyingine na Aba, wimbo ukatoka. Unaelewa? Kwa hiyo mimi wimbo ulivyotoka nilikuwa sina kinyongo. Kajua ni wimbo ambao umetoka, lakini tayari kwa sababu nishatumia pesa japo sio ile ambayo mimi nilikuwa nahitaji. Hivyo kaachana nao, lakini
Na Louis mpango ushapiga mpango chini, yani fanya kazi na Louis kipengele tena.
ndo maana no. Mimi ndo maana nimekwambia hivi, sikurupuki tu kufanya kazi na msanii. Unaelewa? Mimi na wimbo na my brother anaitwa Nyandotozi.
Yeah.
Soon utatoka. Uwaga unajua masela bwana, sisi masela hatupingani. Yaani msela anakuambia ukweli. Kuna moja na mbili na mbili na mbili na mbili.
Yeah.
Kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe mwenyewe utachagua sasa, unaelewa zile. Poa bro, tufanye tutafanya hivi.
Unaona makubaliano ni mazuri kabisa. So mimi na kufanya kazi na hawa upcoming ambao ndio kina sisi ambao mna tayari wana management alafu wanatamani kufanya kazi hizi ili muendelee kutrend. Sometimes inaumiza sana. Inaweza ikamuumiza msanii au ikamuumiza msanii ambaye anatakiwa kufanya hicho kitu. Kwa sababu leo hii angalia, sidhani kama Louis ana management ile ile ambayo anaendelea nayo.
Yeah.
Sidhani. Kwa sababu angekuwa nayo basi angeendelea kuwa mkubwa zaidi ya pale. Unaelewa? Lakini still amerudi pale. Lakini ule wimbo kwangu ulikuwa ni mkubwa na kwake pia ulikuwa ni mkubwa.
Yeah, of course. Yeah.
Kiasi kwamba yeye angekuwa sio management yake, yeye kama yeye kwa akili yake, ni wimbo ambao ungetusaidia wote.
Ngoma kubwa sana.
Yes.
Lakini hauna kinyongo my brother.
Always bro, mimi ni mtu ambaye safi sana. Albert Mangwair. Yeah.
Ngwea JR is in the house now, au sio? Yes, extra base ya Planet FM baby.
Yeah.
Aramudi nazo mpaka 10 kamili za jioni. Time ya T-Sigwa.
Eh?
Time ya T-Sigwa kwenye michano.
Huyo mwanao uliompa maua yake huyo, siku moja aliwahi kupita kwenye hii bana, oya mzee, sasa tufanye ndo kaongezeka Sigwa humo.
Yeah.
Kwanza tukupe topic ya unaenda mwenyewe.
Yeah. Niache kwanza.
Ah, mwache kidogo, mwache kidogo.
Tukuache kwanza. Sawa.
Mazimbu Road is in the house. Mazimbu Road is in the house. Huh. Mazimbu Road is in the Hey, I make sense leti dala hiyo.
Twende.
Yani kama kupi mchongo sio mchizi huyo. Anang'ata na kupuliza jue ni panya huyo.
Panya huyo.
Watu wako busy na mambo zao, kwa hiyo shtuka bro.
Bro.
Hizi zama za zamani hazifanani na sasa, na tukipigana ngumi tunapigania pesa.
Hey.
Nafikiri sina friends zaidi paper chaser, so hacha nikunje sura kana chana mkeka he.
I.
Kazini usiku wengine mchana, sindo job race. Magomvi ndugu tunafarakana hopeless. Ndo life ya uswazi ndo tunafungiana Solex. Huwezi pata free wifi kama waja connect na waliotabiri kwa ntafeli, they don't know about me. Ni kila nyash na nyanshiski siwezi fanya show free. Studio na bidi ni pace, naona sound iko clean kwenye changu nichekesha tabosa kiwa Mr Bean.
Come on.
Heh, kipindi nime chill out na meditate na bado nazisikia sauti zikini appreciate, zingine zikisema umesanda tafuta kazi, zingine zinanambia kazana humziki kazi. Washawahi kuona wapi kidume amechoka, mkubwa jua vingi mpaka bei ya topa. That's why Sussex hedi unapotoka na we left home to change home focus. Marafiki wangu wanafanya mambo yanagota life hard, ndo maana wote wanamoka ile
Hey. You already know.
inashangaza napojua shamba wengi wako da, jua kali linapowaka ndo anapata nguvu ya kwenda baa.
Kwenda ba.
Hakuna jembe, hakuna shamba jai kufa na njaa. Nishaona mengi mjini bwana, kila mtu ni star. Jua la utosi siwezi likinga kwa mzula, linafanya matozo auze mwili sio sura. Ya nini ufe na njaa na una pesa we kula, yani kama unataka stress zana chula. We Mazimbu Road is in the house.
Hey! Zara chula sio? You already know. Mazimbu.
Na Rukobe is in the house. Yeah, uko Mafiga is in the house.
Hey, Mazimbu. Aha, aha.
Huh. Wapi wapi is in the house.
Sasa
Yeah.
Very well in the house, man. I.
tunajua Sigwa anajua kuchana, watu wote wanajua. Kuna kitu kanikumbusha hapa, ikiwezekana ajibie.
Eh.
Juzi kati tulizungumza na Aramudi hapa, tulikuwa tunajadili.
Yeah. Yeah.
Ikaja kuonekana kama
Niache mdogo wangu.
mimi nasemea ukweli bwana.
Eh, sawa.
Unajua tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo tunajipa tunabeba hood.
Yes.
Mzee wa Mazimbu Road.
Yeah.
Sasa ikaja kuonekana kama tunajifungia hivi, yani wewe unavyosema Mazimbu Road sana, unaweza ukaenda Mkundi watu wakasema ah, mtoto wa Mazimbu Road, yani ile treat yao tofauti na Mazimbu Road kwenyewe.
Yes. Yeah.
Hiyo vipi hiyo? Ina uzito kwako?
No, yani unajua kusema Mazimbu Road is in a house. Oya. Kipaji sio Mazimbu Road tu. Huko Mkundi kuna vipaji kibao. Basi atokee mwana aseme Mkundi is in a house. Twende sawa, unaelewa?
Unaiweka challenge hapo.
Hiyo ni challenge bro. Yani inamfanya mtu. Oya, mimi nimetoka zangu ghetto, namsikiliza msanii anaitwa Mash J, anatokea Chamwino.
Yeah, yeah.
Mimi ndo aliniinspire kusema kwamba na mimi nataka kusikika kama yeye. Kama ananisikia bro, mimi Mash J ni mtu ambaye mimi nimemsikiliza. Naenda shule na begi langu nasikia ngoma zake zinapigwa kwenye media kubwa.
Yeah.
Alafu nasikia ni mtu wa Morogoro. Kwa hiyo mimi niliamka. So Nowadays kuna watu wanamsikiliza T-Sigwa akisema Mazimbu Road, afu uko zako home una talent. Noma hiyo, unatakiwa unyanyuke na wewe ushtuke.
Lazima usimame.
Kwa hiyo hii inaweza kufanya mtu wa Chamwino, mtu wa wapi, mtu wa wapi, mtu wa wapi, naye akarusha hood lake tukaondoka, ndo Morogoro hiyo hapo.
Yeah.
Au unasemaje?
Sure.
Kwa Morotown, Mazimbu Road is in a house. Unaelewa zile? Mimi ndo ninapotokea huko.
Yeah.
Na nyinyi mnatokea wapi wanangu? Yeah.
Na waseme.
Yeah.
Yeah. Very true, very true. Unataka uniulize?
Aka.
Ah, uliza mdogo wangu.
Mimi si atakuuliza wewe tena.
Nakuona unavyoniangalia.
Labda kama unataka kuna kitu unataka kuniambia.
Eh?
Unajua unaweza ukawa unaomba swali kijanja.
Ah, mimi
Sio.
nilichokuwa nasema ni kwamba maelezo ya Sigwa yameeleweka vizuri, na kwa sababu ni hood ambayo yanatokea Mazimbu Road, kwa kusema Mazimbu Road Music is not a big deal, na Mazimbu Road Music naiona kuja kuwa kubwa, MRM kuja kuwa hata record label baadaye whatever, kaja kuwa house talent and stuff like that.
Yes. Najivunia mimi. Sure. Sure.
Kwa hiyo kutumia hiyo kama hood ambayo katokea kwa ajili ya kuwa kama taasisi fulani sio mbaya. Ubaya zaidi kama angejiita
Rais.
tuweze tu break.
Break ya nini? Unalazimisha break? Au kama au malizia bwana, maana mimi nimechomekea.
Sigwa, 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 Sigwa. Nataka tuweke sawa. Nilichokuwa nasema ni kwamba yani kuna baadhi ya unajua kuna kujiita jina na kujiita hood.
Yeah. Yes.
Huyu sio Mazimbu Road Music, sio jina lake.
Yes. Yeah.
Mazimbu Road Music ni kitu.
Yes.
Ila
Udi ambayo
Kuna
ukisema
anatokea.
yes,
mimi nikisema rais wa Chamwino, ina maana nakuwa kama heshima yangu kubwa mimi iko wapi? Chamwino. Nje ya Chamwino heshima yangu inapungua. Ndio maana mara nyingi wanashauri ukitaka kujipa mfano jina, jipe jina kubwa. Ndio maana kipindi kile mtu anajiita Professor J.
yeah man, yeah man.
Si umeelewa vizuri? Kwa maana I'm a professor, you feel me? Yaani hajajiita kajina kadogodogo kama mwenyekiti wa kitongoji. No, kajiita Professor J, I'm a professor everywhere, you feel me?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ukijiita vinakulimit, vinakupa mipaka. Like, oh, listen, according to your name, ishi hapa.
Hivi wewe uoni,
Siendelee.
Sasa mimi sijaelewa maana yako.
listen.
Ina maana unataka ajiite hivyo
Ona. Sikia, sikia.
Ajita nini huyo?
au unamzungumzia Kachi?
Huyo
Sikia, sikia hii hapa. Mimi
Sasa mimi tubaki kwa Kachi anajiita
rais wa Mazimbu Road.
ndio.
Mazimbu Road president.
Unakubaliana nayo hiyo, na kama inatokea cheo akupe uwaziri au makamu wa rais?
Sasa ningekuwa nimepewa tayari waziri, ndio ningethibitisha kwamba yeye ni rais.
muda mrefu.
Unajua, sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie, yeye ameamua kujiita.
Yes, yes.
Ni yeye huyo. So na mimi nimeamua kujiita, nimeamua ku mention Mazimbu Road is in a house.
Sigwa.
Kwa hiyo yeye atanichagulia mimi cheo, lakini
Yes, Sigwa, Sigwa, Sigwa. Hoja, Sigwa, Sigwa.
kama atanipa urais sawa. Yes.
Hoja yetu ilikuwa moja.
Yeah.
Tunamfahamu Soudy Brown, anajiita rais wa Mbeya.
Yeah. Yeah.
Mbeya hayuko tu Morogoro, hayuko tu nyumba mbili, Mbeya dunia nzima kuna Mbeya.
Yes. Popote pale. Yes.
Mimi rais wa vijana, vijana hatupo tu hapa tulipo, vijana wapo kokote duniani.
Yeah.
Ndio maana nimesemaje, kuna majina ukijiita unajilimit, wewe ni kama mjumbe wa nyumba kumi.
Hivi unajua kwamba nikipita sehemu watu kuna muda kuna watu hawamjui T-Sigwa, Mazimbu Road is in a house. Afu hapajui Mazimbu Road.
Mazimbu Road zini.
Yes, ukimwambia Mazimbu Road, ambia Mazimbu Road ni hood linalotokea hilo.
Sasa
Ah, kumbe mwanangu, yeah.
umeelewa sasa? Yes, sasa Mazimbu Road ni kama ilivyokuwa Majengo Sokoni Music.
Yeah. Yeah man.
Yaani ile ni taasisi, yani kama ni sehemu, sio mtu. Yani Moni haitwi Majengo Sokoni, haitwi Majengo Sokoni Music.
Yes.
Si anatokea?
Yes, ndio kana anapotokea, lakini hajiiti kama yeye ni mtu wa pale.
Yes.
Yaani hajiiti kama yeye ndio jina lake ni hilo, ila yeye ni mtu wa pale. Kama wewe mdogo wangu Mwanalizombe.
Mwanalizombe amefanyaje? Mimi nimewahi kujiita.
Ah, haujawahi kujiita.
Ila mimi nasemaga Mikumi stand up. Unajua hata Mikumi mimi udi yangu pia naikubali yani, au sio bwana? Ila sio rais wala waziri. Ila Mikumi stand up.
Ni hood.
Watakupa tu, muda utafika.
Huwezi kuikataa.
Yeah.
Oya, biti zimeisha mwanangu, mbona haiwezekani mzee? But anyway, haina haja ya biti.
Sasa dakika mbili, dakika mbili.
Kama vitu tumalize na Traveler tu moja kwa moja.
Bwana. Au sio bwana?
Tumalize na Traveler. Biti nadhani Sigwa kuhusu kuchana nani asiyejua? Aende tu kwenye digital platforms za Sigwa pia asikilize ngoma nyingi zaidi.
Sigwa anajua kuchana bwana.
Labda kuna watu wamemiss mtano wataka michano yangu jamani.
Kwa hiyo tuendelee.
Kama vipi?
Au sio?
But anyway, hiyo michano labda ya Traveler pia, kwa sababu Traveler ndio ngoma ambayo
Yeah.
Basi tufanye iwe live performance ya.
current live performance ya Traveler, nadhani Sigwa ikiwa hivyo inakuwaje?
Ufanyie playback.
Sawa.
Iwe hivyo mwanangu, iwe hivyo, iwe hivyo, iwe hivyo.
Alright, huyu hapa T-Sigwa Traveler hii hapa live mjengoni leo kwenye Extra Base. Let's get it.
Mtoto ni yule anayefundishwa kusema. Nashukuru tumekuwa sasa na tunatekenya, wanacheka.
Hey.
Na kutonyesha tabasamu, chuki usimamisha mipango kama trafiki kwenye jam. Kikombe cha udongo, mwanadamu ni udongo, tukidondoka tunakufa the same. Wote shwa, mitumba kidogo, perfume kidogo, Kiingereza kwa mbali unaweza act ni wakishua.
Hey.
Maisha mazuri, pesa ndo watu wanawish. Yeah. Hii kitu pesa kwa shetani si watumii. Yeah. Samani kuwa na mnyama mbete chakula haumlishi.
Hey.
Kwa maana mkeo maana wazuri hawaishi. Ona na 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 na.
You already know.
Na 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 na.
Na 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 na. Hey.
I'm a traveler. Na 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 na.
Travelers in the house now.
Me I'm a na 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 na. Hey, me I'm a traveler.
I'm a traveler.
Na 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 na.
Hey.
I'm a traveler.
Traveler yo hapo.
Me I'm a traveler.
All digital platforms. Chuma iko.
Wejishughulishe uone pesa inakam, kuishi na watu kaza, so kwa binadamu.
Eh bwana, sisi tunasepa eh?
Ukijiamini watasema umekosa nidhamu.
Ndio tunasepa eh?
Hili wini ishi nao kitaalamu.
Yeah.
Tuliowazika ni wazuri ambao wengi tuliowachukia, tulipobisha katuambie tofari moja na thamani ya bia, chagua kujenga au kutumia. Msiba ukutanisha watu mpaka usiotarajia. Hii dunia ni duara na ina Mungu mmoja.
Kwa hiyo unachagua nini hapo? Kunywa bia au tofali?
Kunywa bia ngoja.
Eh bwana, by the way tumemaliza, si ndio?
Eh bana.
Goma la Traveler la T-Sigwa linapatikana kwenye all digital platforms, au sio bana eh?
Yeah.
Yes, so ukitaka kusikiliza na vitu kama hivyo, ingia Boomplay, Audiomack na kwingineko kwa kusikiliza kwa uzuri kabisa ngoma na ngoma nyingine zote za T-Sigwa Mwetown Boy.
Yeah.
Yeah.
Umetoka kumsikiliza hapa kupitia Extra Base ya Planet FM, au vipi bana?
Yeah.
Sigwa, chochote cha kumalizia mwanangu cha mwisho?
Watu wanifuate kwenye digital media zangu, namaanisha Instagram T-Sigwa, T.Sigwa. Facebook page ni T-Sigwa. Twitter natumia T-Sigwa, lakini kikubwa zaidi twende pale YouTube pale, kwa sababu wimbo upo unapatikana YouTube na video soon. YouTube natumia T space Sigwa Music. Ukifika pale subscribe YouTube channel yangu, support muziki yangu, support T-Sigwa. Moro Town ni nyumbani na nyumbani ni Moro Town. Kikubwa ni support, na mimi ndo kijana wenu ambaye naipeperusha bendera ya Morogoro ninayo mimi na nyie ndo mlionipa, kwa hiyo naombeni mnaendelee kunisupport.
Asante sana kwa kuisikiliza Extra Base leo. Tumemaliza hivi, kesho pia siku 10 kamili hapa habari itafuata mara baada ya hapo jioni fresh na mpemba wa Chake Chake, so get ready. Yeah.